Linapokuja swala la ustawi wa timu, mara nyingi tumekuwa tukifocus sana na benchi la ufundi, lakini pia na viongozi wengine wa ngazi za juu. Wakati huo huo, tunamsahau mtu mmoja muhimu ambaye yeye ni kama kiungo kati ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi na viongozi wengine. Hapa hatumwongelei mtu mwingine, bali tunamwongelea team captain, nahodha. Huu ni moyo wa timu na ni zaidi ya kiongozi ndani ya uwanja. Muda mwingi anaweza kuwa mstari wa mbele zaidi kuweza kuwasapoti wachezaji wenzake inapotokea ishu yoyote ile. Na kwa leo tutaangazia ni namna gani nafasi yake inaweza kutumika au kuifaidisha timu katika kuimarisha hali ya afya ya akili katika timu anayoiongoza. Naitwa Sadock John, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujadili yote niliyokuandalia kwa leo kwa faida ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kwa faida ya soka letu la Tanzania. Haya ni mambo matano ambayo nahodha anaweza kuonyesha namna gani anaweza kuwasaidia wachezaji wenzake kuimarika kisaikolojia na kuleta matokeo kuanzia nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho nahodha anaweza kukifanya ni kutengeneza na kutumia ushawishi wake katika timu. Tunamaanisha kwamba anaweza kusema kitu na watu wengine au wachezaji wakamfata na kumsikiliza kwa kile ambacho anakisema. Manahodha wanachukua nafasi ya kipekee katika timu, kwani husimama kama viongozi na pia kama wachezaji. Kwa hiyo wanasimama katika nafasi mbili, na hili jukumu linawaruhusu kuishi na wachezaji wenzao katika kiwango ambacho mara nyingi makocha na wafanyakazi wengine hawawezi kuishi na wachezaji katika namna hiyo. So wachezaji wanaweza kujisikia huru zaidi au kujisikia salama zaidi kushare mambo yao binafsi na mchezaji mwenzao ambaye pia ni kiongozi, na pengine kwa sababu ni marafiki au umri unaendana na wako katika level ambayo ni level inayoendana, level moja ya umri. Kwa hiyo hii itamfanya team captain kuwa ni mtu muhimu sana na mtu wa kwanza kuwasaidia wachezaji pale wanapopitia changamoto yoyote ya afya ya akili. Kwa hiyo mambo mawili katika kutumia ushawishi wake, jambo la kwanza afanye kwamba wachezaji wenzake waweze kumwamini, lakini pia jambo la pili aweze kutengeneza utamaduni wa uwazi kwamba wachezaji waweze kufunguka changamoto ambazo wanazipitia, na kwa sababu tayari wamekwisha kumwamini, atengeneze utamaduni wa kwamba nipo kwa ajili yenu na ninaweza kuwasikiliza na tukalifanyia kazi hili pamoja. Jambo la pili ambalo nahodha anaweza kufanya ni kufanya watu waweze kuishi kama familia, na hii inahusisha mambo kama ya kujuliana hali mara kwa mara na kuhimiza namna ya kuweza kusaidiana. Manahodha wanapaswa kuwa na mazoea ya kuwasiliana na wenzao mara kwa mara, hata kama ni muda wa likizo au bado tupo kwenye ligi. Itasaidia sana kutengeneza ukaribu na kuweza kufanya watu waweze kujihisi kwamba huyu ni kiongozi mzuri, ni kiongozi anajali. Kuuliza unaendeleaje au kila kitu kipo sawa, na isiishie kwako tu kama nahodha. Wajengee pia wachezaji wote katika timu tabia ya kujuliana hali. Tabia hii ikiwepo, ni rahisi kutambua matatizo yanayoweza kutokea kabla hata hayajaleta madhara makubwa kwa mchezaji ambaye pengine anapitia hiyo changamoto. Tofauti na kujuliana hali mara kwa mara, kitu kingine ambacho nahodha anaweza kufanya ni kuhimiza wachezaji kusaidiana, na hii inaweza kufanywa kwa kupanga shughuli mbalimbali za kuunganisha timu, tunaita team building activities. Gawa majukumu, wafundishe wengine kuwa viongozi, waonyeshe unawaamini na kuifanya timu kuwa kama familia. Itaendelea kuleta nguvu na kuwafanya watu wajihisi wako katika sehemu salama kukua wao kama wachezaji na kukua kwenye vipaji vyao na safari yao ya mpira. Jambo la tatu ambalo nahodha anatakiwa kufanya ni kuwezesha upatikanaji wa rasilimali za kuimarisha afya ya akili kwa wachezaji. Manahodha wanapaswa kufahamishwa kuhusu nyenzo au rasilimali zinazoweza kuwasaidia wachezaji kisaikolojia. Rasilimali kama vile wanasaikolojia, washauri au programu za afya zinazopatikana ndani ya timu au nje ya timu. Wakiwa kama daraja, wanaweza kuwahimiza wachezaji kutake advantage ya hizi fursa ambazo zinapatikana na hizi huduma ambazo zinapatikana, na hata kuwasindikiza kama nilivyosema mwanzo kwamba mchezaji mwenzio ameshare na wewe ana changamoto inamsumbua na anataka labda kumuona mwanasaikolojia. Na mara nyingi mtu ambaye anapitia changamoto kama hizi anakuwa anakosa msukumo kutoka ndani au kujiamini kwenda kumuona mtaalamu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama mtu ameweza kushare na wewe, Onyesha unaweza kumsupport kwenda na ukawa naye wakati wote kwa sababu anakuhitaji. Jambo lingine, nahodha ni mtetezi wa wachezaji. Kwa hiyo kama anaona kwenye timu ambayo yupo kuna mapungufu makubwa sana kwenye namna timu inawasapoti wachezaji kwenye swala la saikolojia, lazima apaze sauti, lazima aongee na uongozi kwamba kwa dunia ya sasa mpira hautegemei tu mazoezi ya football. Tunategemea pia namna gani watu wanakuwa salama kisaikolojia. Kama hakuna programs zozote za kuwasapoti wachezaji kisaikolojia kwenye timu, mchezaji wa kwanza na mtu wa kwanza kupaza sauti kutoka kwa wachezaji anatakiwa kuwa kapteni. Kwa hiyo yeye ni mtetezi na anabidi aongee kuhusu jambo hili ili liweze kufanyiwa kazi. Ili kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuwasaidia wenzake, nahodha anatakiwa angalau kuwa na basic knowledge au basic understanding kuhusu mambo ya afya ya akili. Na kitu cha kwanza kwa nahodha, anapaswa kujielimisha kuhusu dalili za masuala ya afya ya akili kama vile mabadiliko ya tabia, mabadiliko ya kihisia, mtu kupenda kujitenga au kushuka kwa performance uwanjani. Kwa kutambua dalili ambazo zinaweza kuonyesha kwamba kuna mchezaji anapitia changamoto ya afya ya akili, wanaweza kuingia mwanzoni kabisa kwenye hatua za mwanzo na kumsaidia huyu mchezaji kabla madhara hayajawa makubwa zaidi. Lakini jambo jingine ni kwamba nahodha anatakiwa pia kudumisha usiri na uaminifu. Wakati mchezaji anamwamini nahodha wake, ni muhimu kwamba nahodha anaheshimu faragha ambayo mchezaji ameongea naye na ameshare naye vitu ambavyo yeye anapitia, na nahodha anatakiwa kuwa msiri. Madhara yanayoweza kutokea baada ya wewe kushare taarifa zake na watu wengine ambapo yeye hajaruhusu yanaweza kuwa makubwa zaidi kuliko madhara ambayo yuko nayo kwa wakati huo. Jambo la tano na la mwisho ni kuweza yeye mwenyewe kuonyesha ukomavu katika utendaji wake. Tunamaanisha kwamba anatakiwa kuonyesha kile ambacho anakisema aweze kukifanya yeye kwa vitendo. Nahodha ambaye anaweza kuwasaidia wenzake kisaikolojia au kuwaongoza wenzake kuimarika kisaikolojia, anatangaza kwamba wawe wazi. Yeye mwenyewe anatakiwa kuwa muwazi kama kuna changamoto anazipitia. Anaposema kwamba nenda kamuone mtaalamu wa afya ya akili, yeye mwenyewe anatakiwa kuonyesha kwamba nikipata changamoto naenda kumuona mtaalamu wa afya ya akili. Kama kuna videos ambazo anawashauri watu wengine, videos kama hizi ambazo mimi nafanya, waweze kuangalia ili waweze kupata elimu, yeye pia mwenyewe anatakiwa aonyeshe kwa mfano kwamba kuna videos hizi naziangalia, kuna watu hawa nawafuatilia, kuna vitabu hivi ninavisoma. Kama kiongozi, bila kuonyesha kwa mfano, hauwezi kuwa na nguvu kubwa sana ya kuwashawishi wengine kuamini kwenye kile ambacho wewe unataka kifanyike. Kwa kufanya yote hayo ambayo tumeyasema, nahodha ana nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko makubwa kwenye timu, sio tu ndani ya uwanja bali hata nje ya uwanja, kwenye maisha ya kawaida ya wachezaji wengine pamoja na ya kwake pia. Lakini hii pia itasaidia kuleta maendeleo ya muda mrefu. Tufanye uchunguzi kuangalia timu ambazo zimewahi kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, ni aina gani ya viongozi ambao walikuwa nao. Tutagundua kwamba ni aina ya viongozi ambao walikuwa na busara, lakini pia mentally walikuwa very very strong na walikuwa wana watu ambao wanaweza kuwaongoza kwenye njia ambayo ni sahihi. Kwa mambo yote ambayo nimeweza kushare na wewe leo, ni nahodha gani ambaye unahisi ameweza kutimiza majukumu yake vizuri kama nahodha na kuweza kuimarisha afya ya akili ya wachezaji ambao wanamzunguka kutimiza majukumu yao vile inavyotakiwa? Share na mimi top 3 ya manahodha wako ambao unawaamini, na mmoja kati ya hao watatu awe nahodha kutoka Tanzania, ili tuweze kutafuta muda wa kuongea naye moja kwa moja na kujua ni namna gani ameweza kuwasaidia wachezaji katika timu yake au timu alizopitia wakaweza kutimiza majukumu yao na wakawa na afya nzuri ya akili. It's always great kushare na nyinyi mambo mazuri kama haya kwa maendeleo ya soka letu la Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuweze kufikia watu wengi zaidi na kutoa elimu kuhusu afya ya akili kwa wanasoka wa Tanzania. See you next time. Thanks for watching.